Na mtu ambaye alinisababisha labda nikaingia kwenye matatizo ni mume wangu. Then baba jela, mama jela wakakaa wakadiscuss. Nakumbuka siku hiyo wakatoka baba jela ni maafande afande wengi wa kiume wakaja gereza la wanawake. Kuja nikaja kuitwa mimi. Nikashangaa naitiwa nini si nini nini. Nikaambiwa tuvaa twende. Nikachukuliwa na maaskari wa kike, wanaume, nikapelekwa gereza la kiume ambapo kuna ofisi ya baba jela. Kwenda nikalishwa hapo. Kufika pale namkuta yule mume wangu amekaa pale, kuna wakili, kuna nini. Then baba jela na nani walikuwa yani kiubinadamu nadhani hawaruhusiwi labda hata kufanya hivyo, lakini walikuwa wanajaribu tu kumshauri labda.